Faslun, hiki ni kigawanyo katika kueleza mambo yenye kubatilisha somo. Nasema shekhe, yabtulu somo biriddatin, hubatilika somo kwa kuritadi, huharibika somo kwa kuritadi, waliyadhu billah. Yani mtu amefunga baadaye akatoka katika Uislamu, pale pale kusema neno kutoka kwa Uislamu akafanya kitendo cha kutoka kwa Uislamu, somo yake itakuwa imeharibika. Sasa ndio ya kwanza katika mambo yenye kutangua somo. Wa haidhin, na hubatilika somo kwa haidhi, mwanamke kuingia katika damu yake, katika ada yake. Mwanamke amefunga mara mtana Ramadhani ikamjia ada yake, basi itakuwa somo yake imebatilika. Atangoja mpaka tahirike, baada ya Idi akiwa tahara atazilipa. Wa nifasin, na damu wa nifasi, mwanamke amefunga mara kajiwa na ile damu ya nifasi, itakuwa somo yake ni batil. Wa wiladati, na kuzaa, mwanamke amefunga mara kazaa, somo yake itakuwa nini? Imebatilika. Wa jununin, na wazimu, yani somo batilika mtu akifanywa wazimu. Mtu amefunga mara fupa akashikwa na wazimu, walau lahadhatan, japokuwa muda mchache, ameshikwa wazimu kidogo kisha karejea akili yake, lakini baadaye ameingia wazimu, somo yake itakuwa imebatilika. Wa biighma'in, na kwa kuzimia. Wa sukrin, na kwa kulewa. Taadda bihima, ambao amekusudia kwa hizo mbili, amekusudia kuzimia, yani amefanya jambo la kumfanya zimie na akafanya jambo la kumfanya alewe, lakini kwa sharti in amma jamia nahar, zikienea mtana mzima. Yani mtu akakusudia kuzimia kutoka alfajiri akazimia mpaka magharibi, mtana mzima, basi hapo somo yake itabatilika. Au mtu amelewa usiku mathalan, akafanya jambo kusudi la kumlewesha kutoka asubuhi mpaka magharibi, ya mlevi tu, somo yake itakuwa nini? Imebatilika. Sasa ikiwa mtu atazimia toka asubuhi mpaka magharibi, lakini hakufanya kusudi, ni mgonjwa, somo yake itakuwa nini? Sahihi. Mtu ambaye kwamba amelewa lakini si kusudi, kuanzia asubuhi mpaka jioni, somo yake itakuwa nini? Ni sahihi. Au mtu akafanya kusudi kufanya jambo la kumfanya zimie, lakini hakuzimia muda wote, alizimia kidogo kisha kainuka, haina neno. Kinyume cha nini? Wazimu. Wazimu kidogo itabatilisha, lakini kuzimia kisha kazundukana pale pale mtana itakuwa nini? Haina neno. Na hii ni moja katika kauli ya wanazuoni katika madhhabi yetu ya Shafi, na kuna kauli nyingine ambazo kwamba tutazieleza katika vitabu vingine inshallah. Tayeb, sasa haya ni mambo ametaja mambo masaba ambayo kwamba ni kutangua somo. Kataja kwanza kwamba nini? Ni kuritadi. Ya pili mwanamke katika damu ya haidhi. Ya tatu mwanamke kuingia damu ya nifasi. Ya nne mwanamke kuzaa. Ya tano kushikwa wazimu. Ya sita kuzimia. Ya saba kulewa. Na amebakisha baadhi ya mambo pia yenye kutangua somo hakuyataja kitabu hichi. Na umoja ni kuingia kitu au kufikiria kitu ndani kupitia katika mapitio yaliyo wazi. Mtu amefunga kisha akatia kitu ndani ya mwili wake kupitia mapitio yaliyo wazi, basi somo yake itabatilika. Akatia katika pua kitu paka ingia ndani, akatia mdomoni kitu paka ndani, si lazima ni chakula tu, kitu chochote amekiingiza katika mapitio ya wazi ikafika ndani ya mwili, basi somo yake itabatilika. Nyingine katika mambo aliyowata shekhe yenye kubatilisha somo ni kujitapikisha. Mtu amefunga akajitapikisha, basi somo yake itakuwa nini? Imebatilika. Lao atatapika mwenyewe bila kusudi, somo yake haitobatilika, lakini kwa sharti ile ilobaki atoe, ile kwa mdomoni ile asimize. Nyingine katika mambo ambayo kwamba yabatilisha somo hakutaja shekhe ni kujitoa manii. Mtu amefunga akajitoa manii, leo itatoka mwenyewe amelala ikatoka, itakuwa somo yake iko pale pale, lakini ikiwa atajitoa kusudi, basi somo yake itabatilika. Nyingine katika jambo ambalo kwa kutangua somo na kuharibu somo ni mtu kumwingilia mke wake katika mtana Ramadhani, hiyo hubatilisha somo. Tayeb, haya aliyotaja mimi manne na aliyotaja shekhe ni saba, yote kwa 11, na mengine inshallah tutakuja jua mbele huko. Faslun, hiki ni kigawanyo. Aliftaru, kufuturu, Fi Ramadhana, katika Ramadhani, arba'atu anwa, kuna sampuli nne. Sasa ile sampuli za kufuturu kwa kuzingatia hukumu ya sharia. Kule kufuturu hukumu ya sharia vipi? Kuna kufuturu ikawa ni wajibu kufuturu, kuna kufuturu ikawa ni haramu kufuturu. Ndio fasuli hii aeleza. Wajibun, ya kwanza ni wajib, yani lazima ufuturu. Hiyo kama fil haidh wan nufasa, kama mwanamke akiwa na haidh na nifas. Mwanamke akiwa damuni basi lazima asifunge. Na hapa tukisema ni wajibu kufuturu, yani si lazima, yani asikusudie somo, si lazima ale chakula. Mapendeleo hapa kwamba ni wajibu kufuturu, yani asijizulie kwa nia ya kufunga. Lakini leo ataketi mwenyewe na ndaa peke yake bila kusudia kufunga mpaka magharibi, haina neno. Yani muhimu asijizulie kwa kusudia kufunga. Wajaizun, sampuli ya pili hufaa kufuturu, si lazima. Kama fil musafir maridhi, kama watu wawili, msafiri na mgonjwa. Yeye mtu mgonjwa na ugonjwa ni mwingi hapo kwamba una dhiki kufunga, basi aweza nini? Kufuturu. Safiri safari ndefu na mashaka, aweza kufuturu. Hiyo ndio nini sampuli ya pili. Sampuli ya tatu, la wala, yani ile haambiwi kufunga wala haambiwi kulia, yani kule kufunga kwake haisifiwi kwa hukumu yote katika sharia. Yani akifunga haihukumiwi na akitofunga pia hakuna hukumu yoyote. Kama fil majnun, kama mwandazimu. Yani mwandazimu akifunga atafunga, akifungua hakuna hukumu yoyote. Hatumwambii ni lazima kufunga au haifai kufunga. Yani la wala, haambiwi kufunga la haambiwi nini kulipa. Wa muharramun, sampuli ya nne na ya mwisho ni iftari ambayo kwamba hukumu yake ni haramu. Kama mtu ambaye kwamba akhara qadhaa Ramadhana, alioakhirisha kulipa mwezi wa Ramadhani, maa tamakuni, pamoja na kumakinika kulipa, hatta dhaqa alwaqtu anhu, mpaka ule wakati ukadhikika naye. Yani mtu ilikuja katika mwezi wa Ramadhani akafuturu kidharura mathalan, baada ya Eid akawa mzima, ile udhuru kaondoka, asilipe, akaongoja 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 mpaka ikaja Ramadhani nyingine, ikabaki siku tatu mathalan baina yake na Ramadhani, yeye adaiwa siku tatu, basi zile siku tatu lazima afunge, ni haramu kufuturu. Ikiwa mtu adaiwa siku tatu au adaiwa siku 10 mathalan, akaziwata mpaka imbakia siku 10 Ramadhani, basi zile siku 10 Ramadhani itakuwa ni haramu kula, lazima azifunge. Tabi hizo ni sampuli nne za iftar katika nini Ramadhani. Ya kwanza tunasema ni wajib kama mwenye hedhi nifasi, kwamba hawa lazima wasifunge. Ya pili hufaa kama msafiri na mgonjwa. Ya tatu haina hukumu kama ndazimu, yeye haambiwi kufunga na haambiwi kulipa. Ya nne ni haramu kama kufuturu kwa kusudi ni haramu, au mtu aliyofuturu kisha akachelewesha kulipa mpaka Ramadhani nyingine imekaribia, ikabaki zile zile siku ambazo kwamba adaiwa, itakuwa ni haramu kufuturu. Wa aqsamu liftari arba'atun, na vigawanyo vya iftar, ile kwa sampuli ya kufuturu. Sasa vigawanyo vya kufuturu arba'atun aidan ni vinne tena, kwa sababu kule amesema nne na hapa ni nne. Awaluha, ya kwanza yake, ma yalzamu fihi alqadha, ni ile ambayo kwamba hulazimu kulipa, walfidya, na kutoa kibaba. Yani mtu amefuturu, kule kufuturu kwake ikamlazimu alipe ile somo na atoe kibaba, atoe fidia. Wa huwa ithnani, nao ni watu wawili, watu sampuli mbili wakifuturu, basi wakati wa kulipa lazima walipe na watoe kibaba. Alawalu, wa kwanza, aliftaru ni kufuturu li khawfin ala ghairihi, kwa ajili ya kumchelea mtu mwingine. Mtu amefuturu lakini si kwa sababu kuchelea nafsi yake, si kwa sababu ya kuogopea nafsi yake, amefuturu kwa sababu kuogopea mtu mwingine. Kama mama ambaye kwamba mwenye kunyonyesha mtoto akafuturu kwa sababu kumwogopea mtoto asidhurike, kakosa maziwa. Sasa kule mama amefuturu kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule mtoto. Sasa amefuturu kwa sababu kumwogopea mtu mwingine. Wakati akilipa ile somo yake atalipa na atatoa fidia, atatoa kibaba. Wathani, sampuli ya pili, Aliftaru ni kufuturu, maa taakhiri qada'in, pamoja na kuakhirisha kulipa, maa imkanihi, pamoja na kuweza kulipa, anao uwezo wa kulipa, pamoja na kumakinika kulipa, hata yati Ramadhan akhar, mpaka ikaja Ramadhani nyingine. Yani mtu adaiwa Ramadhani akapata uwezo wa kulipa, ni mzima, asilipe mpaka Ramadhani nyingine imeingia. Ikisha Ramadhani ya pili atakulipa ile ya Ramadhani ya nyuma kule, itabidi alipe na atoe kibaba, atatoa fidia. Sasa hawa ni sampuli mbili ya watu ambao kwamba watalipa na watatoa kibaba. Sampuli ya kwanza yule ambao kwamba alifuturu kwa sababu ya kumgopea mtu mwingine. Sampuli ya pili mtu ambaye kwamba alifuturu kisha akachelewesha kulipa mpaka Ramadhani nyingine imeingia. Wathaniha, ya pili katika vile vigawanyo vinne. Tumesema kigawanyo cha kwanza ni watu ambao kwamba walazimu kulipa na fidia, na tukataja watu wawili. Sasa kigawanyo cha pili, ma yalzamu fihi alqada'u duna alfidya, ni ile ambayo kwamba hulazimu kulipa la si fidia, yeye atalipa tu lakini hatatoa faini, hatatoa fidia. Wa huwa yakthur, na ni watu wengi ambao kwamba walazimu kulipa, hawalazimu kutoa fidia. Kama mtu ambaye kwamba kamughmana alaihi, kama alipotelewa fahamu yule akitakulipa atalipa tu, hatatoa fidia. Mwanamke ambaye kwamba aliingia katika damu yule atakulipa, atalipa tu, hatatoa fidia. Wa thalithuha, na kigawanyo cha tatu, ma yalzamu fihi alfidya duna alqadha, yalazimu fidya, hailazimu kulipa. Ni ile ambayo kwamba hulazimu kutoa fidya wala hailazimu kulipa. Wa huwa sheikhun kabiru, naye ni mtu mkongwe, mtu mzima sana, mtu mfika miaka 70 100 huko, na hali yake hawezi kufunga, basi yule atoa kibaba. Mtu amefika miaka 100 mathalan, mtu mzima sana hawezi kufunga, kama yule hatarajiwi tena kuwa atarajia utotoni afunge, basi yeye kila siku atatoa nini? Kibaba. Yeye tamlazimu kutoa fidia, haimlazimu kulipa. Warabi'uha, na sampuli ya nne au kigawanyo cha nne, la wala, haambiwi kulipa wala haambiwi kufunga, yani haambiwi kufunga wala haambiwi kulipa, yani hana hukumu yeye. Wa huwa almajnunu, na ni ule madazimu, alladhi, ambaye lam yataadda bijununihi, hakukusudia kwa wazimu wake, yani hakufanya mambo ambayo kumtia wazimu. Ikiwa ametumia madrugs yale na nini ikamtia wazimu, basi yule wakati akipoa lazima atalipa, lakini mwenyewe wazimu mjie tu ni ugonjwa, yule hatolipa. Wallahu a'lam.